Kuliko kuponya.
Ondoa usiri.
Ongeza uwajibikaji, tumia nguvu zako vizuri kwa upendo.
Baba, hakuna kama baba wewe. Baba, wewe ni shujaa wangu, umenilinda. Baba, nakuomba wewe kunilinda. Baba, najivunia wewe baba yangu. Baba, nakuomba ujitunze salama. Mungu, namuomba Mungu akulinde wewe. Nakuombea kwa Mungu katika jina la Yesu. Ndio maana leo tunasema heri kuzuia kuponya.
Heri kuzuia
Kuliko kuponya.
Heri kuzuia
Kuliko kuponya.
Ondoa usiri.
Ongeza uwajibikaji, tumia nguvu zako vizuri kwa upendo.
Heri kuzuia
Kuliko kuponya.
Heri kuzuia
Kuliko kuponya.
Ondoa usiri.
Ongeza uwajibikaji, tumia nguvu zako vizuri kwa upendo.
Mama, wewe ni faraja yangu mama. Tangu nipo tumboni mwako mama, umekuwa pamoja nami. Furaha yangu naijua pia, hata huzuni yangu naweza kuelezea vizuri mama. Wewe ndiyo utulivu wangu mama. Nakuombea Mungu akulinde mama. Ndiyo maana leo tunasema heri kuzuia kuliko kuponya.
Kuzuia
Kuliko kuponya.
Heri kuzuia
Kuliko kuponya.
Ondoa usiri.
Ongeza uwajibikaji, tumia nguvu zako vizuri kwa upendo.
Heri kuzuia
Kuliko kuponya.
Heri
Kuliko kuponya.
Ondoa usiri.
Ongeza uwajibikaji, tumia nguvu zako vizuri kwa upendo.
Dada, wewe ni muhimu sana dada. Kaka, wewe ni muhimu kwangu pia. Ninyi ndio wa kunihurumia. Nielezekeni kuchagua mema ndugu zangu. Nisaidieni kwenye masomo yangu ndugu zangu. Huruma na upendo wenu hautafutika kwangu kabisa. Ndiyo maana leo tunasema heri kuzuia kuliko kuponya.
Kuzuia
Kuliko kuponya.
Heri kuzuia
Kuliko kuponya.
Ondoa usiri.
Ongeza uwajibikaji, tumia nguvu zako vizuri kwa upendo.
Heri kuzuia
Kuliko kuponya.
Heri kuzuia
Kuliko kuponya.
Ondoa usiri.
Ongeza uwajibikaji, tumia nguvu zako vizuri kwa upendo.
Ulinzi na usalama wa kila mtoto ni jukumu la kila mmoja. Matumaini ya watoto yako kwenu wakubwa. Madhara yanapoingia kwangu mimi yanaharibu ndoto zangu. Ndiyo maana tunasema heri kuzuia kuliko kuponya. Nipe yanayoendana na umri wangu.
Heri kuzuia,
Kuliko kuponya,
heri kuzuia.
kuliko kuponya. Ongeza uwajibikaji, tumia nguvu zako vizuri kwa upendo.
Nasubiri nini? Babeki maneno nime.
Ngonjera wakiwa wanajiandaa hapo nje kwa ajili ya kuingia, nimkaribishe Tumaini kwa ajili ya kuweza kutambulisha masomo. Wanangonjera wakiwa wanaingia, watoto wote wameisha nje. Haya, waliopo ndani naomba tukae. Tumaini karibu kwa ajili ya kutambulisha masomo. Wanangonjera wakiwa wanajiandaa kwa kuingia. Karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapana, wanakambi, wanakambi, Bwana asifiwe. Amen. Kabla ya yote, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo ambao ameweza kutupatia, kwa timu ambayo tulikuwa nayo, kwa watoto, kwa nguvu ambazo walimu wametupa, tumeweza kwenda, tumejifunza, ametusimamia. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Amen. Kama wazazi, kama mnavyojua desturi ya sisi kutuachia watoto kwenda kambi, ni lazima turejeshe masomo ambayo sisi tumeweza kujifunza, ikiwemo tutasema neno kuu ambalo tulikuwa nalo, tutasema na mistari kuanzia Ijumaa mpaka Ijumatano ambao mpaka Ijumaa, sorry, kwa yote ambayo tumejifunza. Amen. Wazazi mko tayari? Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanakambi. Amen. Tunaanza. Wanakambi, wanakambi, mpo? Neno kuu ambalo limebeba kambi yetu linasemaje? Wazazi mmesikia? Linasemaje? Amen. Siku ya kwanza Jumatatu mmejifunza nini? Katika Utatu Mtakatifu tunajumlisha kabisa kuwa Mungu ni mmoja, sema in division, yuko sehemu tatu. Amen. Mstari mkuu, mstari wa hiyo siku ulikuwa unasemaje? Yaani wazazi hata yale, yani ewa hivyo, so mmekaa mnasikiliza, mnapongeza. Bwana asifiwe. Kazi nzito hii. Bwana asifiwe. Siku ya pili watoto tumejifunza nini? Siku ya pili, Roho Mtakatifu, mstari wa moyoni unasema, Wazazi. Amen. Yaani kama hampo afu mpo. Sio sahihi, sio sahihi kabisa mnachofanya. Tumefanya kazi nzito, tumemsifu Bwana, tumeimba, mmekaa tu. Jamani. Watoto, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wazazi wao hawataki, sisi twendeni. Siku ya tatu tumejifunza nini? Amen. Roho Mtakatifu hutuongoza katika kweli yote. Mstari wa moyoni. Amen. Amen. Siku ya nne, siku ya nne. Twende kwa nguvu kabisa. Tumejifunza nini? Tunaona hapa kila siku kuna waimbaji, kuna wachungaji. Nani anagawa hizo kazi? Amen. Muona kabisa hapo wazazi, watoto wameimba, tumejitahidi, actual voice zimetoka kwao. Asilimia ndogo sana ndio tumetumia zile. Amen. Tumeweza kufunua karama, kuonyesha kabisa Bwana unaweza kuimba, unaweza kupreach. Tulikuwa kabisa tuna maigizo tofauti tofauti pale, mtu anatoka anaongea, ana preach pale. Amen. I wish mngekuwepo, sema ndio hivyo. Bwana asifiwe. Basi mstari wa moyoni wa siku ya nne nasemaje? Yeah. Amen, amen. Yaani kule nyuma hamna watu. Bwana asifiwe kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ni siku ya nne. Siku ya mwisho twende kwa kishindo kikubwa kabisa. Siku ya tano tumejifunza nini? Twende kwa kishindo. Mlikula kuku nyinyi? Siku ya tano mlikula kuku. Twende kwa nguvu zote. Inasemaje? Amen, amen. Mstari wa moyo unasema hapana, hapana, bado wazazi, Not yet. Siku ya tano mstari wa moyoni unasemaje? Amen, amen. Wazazi, kazi imefanyika haijafanyika? Turudi tusirudi? Mtajadiliana kambi ijayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tumshukuru Mungu sana, tumeweza kurudi salama, tumeenda tumerudi, tumeweza kuonyesha yale ambayo tumeweza kuenda nayo na tumeweza kuyarudi nayo, tumeyapresent kwenu. Sifa na utukufu ni kwake. Bwana asifiwe. Asanteni.
Karibu Ngonjera, karibuni.
Karibuni tuwahi, muda umeisha, muda wetu umekimbia sana.
Tena tumerejea, Mungu katuwezesha. 2024 bado hatujalegea, moto tumeuwasha, kazi ndiyo imeanza. Roho Mtakatifu ukimjua, kazi zake ni bayana.
Wala hatutii shaka, bayana kueleza. Roho Mtakatifu ni Mungu hakika, katika utatu anakaa, kazi ndani kuzifanya, maisha ya hakika. Roho Mtakatifu ukimjua, kazi zake ni bayana.
Mbona kasi imetujia mtaani sijekoa, maneno mliotujia taratibu hatujaelewa. Sisi ni watu wazima, chumvi nyingi tumekula. Roho Mtakatifu sijamjua, mtaa gani anakaa?
Rafiki, sitakuficha kuhusu Mungu muumba, ni nafsi tatu sikia, katika utatu narejea. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ni moja. Roho Mtakatifu ukimjua, kazi zake ni bayana.
Ona sasa, ona sasa, mambo gani mwatuletea? Jamii mwaipotosha. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho inanikera, kutwa kucha kujifikiria, mtaa gani anakaa, mimi hapa nataka kujua.
Kwa macho utamwona, kwa kazi hujionyesha, ndani yako hakika maisha yataongoza, mambo yote kuyafunua, kwenye kweli kututia. Roho Mtakatifu ukimjua, kazi zake ni bayana.
Mimi hawa najua ujanja watuletea, lengo lao kutupumbaza, ustaarabu kutupotezea, watumishaji bila faida, maamuzi utayakosa. Mtaa gani wanakaa? Mimi leo nataka kujua.
Roho Mtakatifu namjua, Yesu nampokea, moyoni huingia, makao jifanyia, kwa upole huongoza, kwa yote kujitendea. Roho Mtakatifu kumjua, kazi zake ni bayana.
Jamani, mmenichanganya, lakini nimekumbuka utoto nilifundishwa Sunday school nilipoenda. Mara nyingi nilishindwa mwenyewe, dhambi nilijionea. Kanisani tena sikuenda. Leo mimi leo nataka kumjua.
Hata aza msichanganyikiwe, jukumu letu kuhudumiana, ni shida kukubaliana. Roho anapokuongoza ni mpole akikuongoza, yamkini ukimpoteza. Roho Mtakatifu ni bayana.
Sasa nimegundua moyoni kulivyo na vita, siwezi kuipigana, kwa Mungu nakimbilia, maisha kuyaongoza katika kweli kunitia. Roho Mtakatifu nimjue, kazi zake ni bayana.
Mbele zako Mungu twaja, uongozi tunaupokea, mambo yote kuyafunua, kweli yote kituongoza, karama tutazitumia na nguvu hujetupatia. Roho Mtakatifu ukimjua, kazi zake ni bayana.
Ngonjera hii imeandaliwa na idara ya elimu ya Kikristo na kusoma kwenu na mimi Salimia Madata nikifuatiwa na
Jerison Mashauri Jeremia ikifuatiwa na
Joshua Samuel ikifuatiwa na
Mandima Nokubili ikifuatiwa na
James George ikifuatiwa na
Isaya Wale ikifuatiwa na
Rio Godfrey Mataba ikifuatiwa na
Precious Abel ikifuatiwa na
Lois Justina Nigula nikifuatiwa na
Honoria Peter nikifuatiwa na
Elizabeth Kelvin. Kwa pamoja tunasema asanteni.
Asante sana. Wakati huu tunapokwenda kusoma somo letu la pili, msomaji wa somo la pili karibu. Na kanisa la Mungu tutasimama tukiongozwa na praise team kuimba wimbo wa kuabudu, na mtamkaribisha mjumbe wa sinodi atakwenda kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kwa neno. Msomaji wetu wa somo la pili karibu. Somo la pili linatoka kitabu kile cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7 hadi ule wa 15. Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 mstari wa 7 hadi wa 15. Watoto naomba tutulie huko juu. Naomba tutulie watoto, bado tunaendelea na ibada, naomba tutulie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. La pili linatoka katika Yohana sura ya 16 mstari wa 7 hadi wa 15. Nao nasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaamini mimi; kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Amina.
Hebu inua mikono yako mbele za Bwana, tutakwenda kumwabudu Mungu. Mwambie Mungu, natamani kukujua zaidi na zaidi, kila sekunde, kila wakati, ukafahamike kwenye moyo wangu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu Na Bwana, nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye, nataka nikae kwa mazungumzo zaidi, kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Kweli zaidi, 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 nimfahamu Yesu, fahamu Yesu, kweli nijue, nijue pendo lake, wokovu wake, wokovu wake. Kwa mara ya mwisho mwambie Bwana, kweli zaidi, zaidi, ni kiu yangu Bwana, nikufahamu Yesu, nifahamu Yesu, nijue pendo lako Bwana. Emo salabaya hey, tena wokovu wake kamili.
Mtakatifu, mtakatifu Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Tunakushukuru kwa sababu ya neema ambayo umeachilia juu yetu kutupa kibali kuingia nyumbani mwako. E Mungu, tumekuja kusikia neno lako, na sasa ni wakati mzuri tunapokaa mezani pako ili kula na kunywa mezani pako. Na mbele yetu na mbele ya madhabahu hii yupo mjoli na mjakazi wako Mama Mchungaji Betha Kamoyo, ambaye umemwandaa kwa ajili ya leo ili kuleta siri ya neno lako kutoka kwako. E Bwana Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunamsogeza na kumkabidhi kwako, ya kwamba Mungu ukamjaze nguvu, ukampe uweza na mamlaka na kipawa na nguvu itokayo kwako Bwana, ili lile neno ambalo umelikusudia kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kila yeyote anayesikia, likawe mbegu njema, ikaote na kukua katika maisha yetu Bwana. Kupitia neno hili utatuwezesha na kutufundisha, utatuonya na kutuhekimisha, ili kuenenda na kuishi katika majira na manyakati tulizonazo. E Bwana, sema na mioyo yetu, sema na roho zetu, sema na nafsi zetu e Bwana, maana tuko tayari kusikia, na mjoli wako na mjakazi huyu yuko tayari sasa kuleta ujumbe wa neno lako. Mtumie kama chombo chako, ukimjaza nguvu na kumwezesha kunena lile neno ambalo Mungu ni kusudi la kanisa lako katika majira haya. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Kanisa, wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, waenda mbinguni wenzangu, na wasalimu katika jina la Yesu. Ebeneza! Hata sasa Bwana ametusaidia. Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo Mungu ametupa Kuwa kesha kwa muda wa wiki nzima na watoto kama mlivyoona. Hayo ndiyo tuliyojifunza. Na kama umekuwa msikilizaji na mfuatiliaji mzuri, tayari katika moyo wako una somo kamili. Tayari umeshajua umuhimu wa Roho Mtakatifu. Umeshajua kwamba pasipo Roho Mtakatifu hauwezi kufanya jambo lolote. Hauwezi kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Kuna mfano wa baba mmoja alikuwa akisukuma toroli katikati ya mchanga mwingi na amebeba mzigo mzito. Baba huyu inafika mahali akapata msaada, mtu akamsaidia kuvuta na lile toroli kwa mbele na kamba. Lakini huyo mtu alifika mahali safari yake ikakoma. Ndipo alipotokea mwingine na akamkabidhi akasema, sasa mimi mpendwa nimefika, huyu ndugu atakusaidia. Na aliyemsaidia alifika mwisho wa safari yake. Toto hawa tumewafundisha jinsi wanavyoipaswa kuipokea imani kwa kusikia neno la Mungu kupitia kwa wazazi wao, kupitia kwa walezi wao. Lakini hawa watu wana mwisho. Yuko Roho Mtakatifu sasa asiye na mwisho wa safari yako. Yeye ambaye yuko katika maisha yako siku zote, atakwenda na wewe, anakaa na wewe, na safari yako ikiwa na Roho Mtakatifu haina mapungufu yoyote, haina mashaka yoyote. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumewafundisha watoto hawa na kuomba na wewe sasa ukifika nyumbani ukubali kuwa mwanafunzi, ukubali na wewe kufundishwa. Wamejifunza mambo mengi na utapata kumjua Roho Mtakatifu. Neno la Mungu leo tunaanza kuangalia kama walivyotutambulisha somo letu kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Tumewafundisha habari ambavyo maandiko matakatifu yanenavyo katika Injili ya Yohana 14 mstari wa 16. Yesu Kristo anatambulisha nafsi ya Roho Mtakatifu. Anaanza kwa kusema Injili ya Yohana 14 mstari wa 16, Yesu Kristo akiwa ana nafasi ya pili katika utatu anasema atamuomba Baba, nafsi ya kwanza. Anamuomba Baba ambaye ni nafsi ya kwanza katika Utatu Mtakatifu. Anasema awape msaidizi mwingine, awape msaidizi mwingine ambayo ni nafsi ya tatu, ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye anakaa na wewe. Utasema, mama mchungaji, huyu Roho Mtakatifu anaingiaje? Huyu Roho Mtakatifu siku tu unamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unamwamini moyoni mwako na kinywa chako kinamkiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, mara punde hiyo hiyo Roho Mtakatifu huingia na katika maisha yako na kuanza kufanya kazi. Na umuhimu wa Roho Mtakatifu kama mimi ambavyo huwa nakazia hapa, kama hujamwamini bado Roho Mtakatifu hawezi kuingia. Ndio maana katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 anasema, tazama anabisha. Bado anaendelea kubisha, bado anakugongea mpendwa. Anasema ukisikia sauti yake, ukiisikia sauti yake ataingia. Ukifungua ule moyo wako ataingia. Anasema nitafanya makao. Haleluya. Atafanya makao mpendwa ndani ya nafsi yako. Atakaa na wewe, anasema atakula na wewe. Huyu ndiye Roho wa kweli. Huyu ndiye Roho ambaye ni Mungu, ambaye tumejifunza habari zake, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea na wala ulimwengu haumtambui. Na hii ndio dhambi kubwa ya ulimwengu leo. Hawamjui mleta mafanikio wao, hawamjui mstawishaji, hawamjui anayeweza kuwa connect na Mungu wa kweli, hawamjamjua bado. Mthamini mpendwa siku ya leo, kama watoto wetu walivyotufundisha, mthamini Roho Mtakatifu, muamini Roho Mtakatifu, yeye atakuvusha, atakupitisha katika changamoto ukiwa na nguvu, ukiwa imara, ukiwa na furaha, ukiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni msaidizi wa kweli, atakupa nguvu, atakufariji.
Anakufariji, ni mshauri, ni wakili. Hata unapoomba maombi yako, wewe omba na Roho Mtakatifu, ndiye anaye uwezo wa kuyapokea yale maombi yako, kwa sababu anajua mafumbo ya Mungu, anayafikisha kwa Mungu, na yeye ni wakili, yeye ni advocate, atayasimamia, atakutetea, atakupigania, atapigania sadaka yako, atakutambulisha kwa Mungu Baba uko juu kwenye kiti cha rehema. Pigie Bwana Roho Mtakatifu makofi. Anakutetea, anaugua kwa kutoweza kutamkwa, akikuombea usiku na mchana, maana ndiye Mungu unayekaa naye, anajua udhaifu wako, anajua unyonge wako. Hata ukiingia chooni unaye. Huwezi kuingia chooni na mtu mwingine, lakini Roho Mtakatifu kwa nafasi yake unakuwa naye, ana rekodi ya maisha yako yote mpendwa. Huyu ndiye mpendwa wangu, mtetezi imara. Umthamini Roho Mtakatifu, umtambue Roho Mtakatifu, atakutambulisha. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumejifunza kuhusu kazi za Roho Mtakatifu. Anakusaidia katika udhaifu wako, anakusaidia katika unyonge wako, anakutia moyo, anakufariji mahali ambapo umechanganyikiwa, mahali ambapo umepoteza tumaini, mahali ambapo una huzuni, yeye anauganga ule moyo wako. Sema amina. Sema amina, mama mchungaji. Hapo ni hakika. Kuna siku ulikutana na magumu, lakini ukapitishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu bila kuelewa. Ukasema nimevukaje hapa? Jambo la pili, Roho Mtakatifu tumeambiwa yeye anafunua mambo yote. Ukisoma Wakorinto ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 2, anasema yeye anayajua mafumbo ya Mungu. Yeye anayo mafumbo ya Mungu, ndiye anayejua siri zote za Mungu. Haleluya. Anajua siri za mbinguni. Anajua maombi yako ayapeleke namna gani. Unapoomba yeye yale maombi anayatengeneza, anayamodify, alafu anayafikisha, alafu anayatetea. Amen. Anajua kila kitu Mungu anachokipenda. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema niiteni nami nitawaitikia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Hujajua mpendwa wangu, maisha yako ni kama ni bahasha iliyofungwa, haujui yaliyomo, haujui kesho kutatokea nini, haujui mwaka huu 24 unamalizaje. Ni fumbo kubwa, yaisha yamefungwa kwenye bahasha. Ni Roho Mtakatifu tu aliye na uwezo wa kuifungua hiyo bahasha na kukufunulia na kukujulisha unavyopaswa kuenenda. Sema amina. Unaye anayejua ndani ya maisha yako nini kitatokea nukta moja ijayo. Mimi nitatokewa na nini mwaka ujao. Anajua mafumbo hayo yote. Kwa hiyo ana uwezo wa kukusaidia, anafunua vitu vyote hata hapo ulipo. Anakubembeleza, anakwambia mpendwa, hili neno linakuhusu. Mwamini Yesu leo, tubu dhambi zako leo. Mpendwa wangu, Roho Mtakatifu anafunua yaliyo sirini na yaliyo ya wazi, yote anayafunua. Bila Roho Mtakatifu, mpendwa wangu, huwezi kukumbuka jambo lolote. Utaingia hata guest na Biblia yako saa 6 mchana, utasahau kwamba we ni Mkristo, utasahau kama we ni mchungaji, hautakumbuka kabisa kama we ni mzee wa kanisa, hautakumbuka kama kuna ukimwi, hautakumbuka jambo lolote lililo jema linalompendeza Mungu. Lakini yeye anakukumbusha na lile neno sasa lililoko ndani, neno la Mungu lililoko ndani ya moyo wako. Daudi akasema neno lako nimeliweka moyoni ili nisikutende dhambi. Roho Mtakatifu huingia anavyokaa ndani, analifunua lile neno. Lile neno linasema na moyo wako ya kwamba mpendwa, mshahara wa dhambi ni mauti, usipite hapa, usiguse hiki, usifanye hiki, kwa sababu anakuelewa udhaifu wako. Usiambatane na huyu, usiende eneo hilo. Anafunua mambo yote yaliyoko kwako yanayokuhusu na anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana mpendwa. Kama ulikuwa hujamtambua, kama ulikuwa hujamthamini, leo ujue yupo kukusaidia. Leo yupo kukufunulia mambo ya siri ambayo huyajua. Hata kwenye ukoo wako watakushangaa, maana utajua mambo mengi kuliko hata wazazi wako, kwa sababu Roho Mtakatifu anafunua hekima ya kipekee. Utajua siri za mbinguni, utajua maarifa yote, utaelewa yote. Hata shuleni atafunua masomo yako, utafaulu. Atafunua kufunulia habari za chuo, atakufunulia hata mchumba wa kuoa. Leo hii wengine wanapanda mahindi, vijana wameshindwa kutambua ni yupi mke wa kweli. Anapanda hindi la kwanza analiita Salome, hindi la pili Juli, la tatu Ana, la sita analiita Mele. Litakaloanza kuota anasema huyu ndo nimeonyeshwa na Bwana. Bwana aonyeshwi kwa mahindi, mpendwa wangu, anaonyeshwa kwa Roho Mtakatifu. Usipande mahindi, anaonyesha Roho Mtakatifu atakufunulia mke wa kweli, atakufunulia mme wa kweli aliye na ndoa ya sahihi. Sema amina. Usipande, usifate mifumo. Tunapata mke kwa habari ya upepo wa kisulisuli, unakupulizia, wanakuwekea makono, wanakubandika kila mahali. Utampata kwa kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Lakini tumejifunza jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo tumeangalia ni kwamba Roho Mtakatifu anatuongoza. Unajua mpendwa wangu, nikupe siri, hata kwenda huko Akasia kumjua huyu mkurugenzi, kuna mtu alifunulia, aliongozwa. Amen. Kuna mtu mmoja aliongozwa akafahamiana na huyu mtumishi wa Mungu mnyenyekevu ambaye leo tunakula sadaka zake kupitia kwa neema ambayo Mungu ametupa. Alituongoza. Roho Mtakatifu ndiye anakuongoza hata kukupa marafiki wa kutembea nao. Ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu wanatumia akili zao, kusoma katika Mithali kwamba watu usitumie akili zako, usitumie ujuzi wako katika haya maisha. Tumia ujuzi wa Roho Mtakatifu. Acha Roho Mtakatifu mpendwa wangu akuongoze. Kama tulivyosomewa na watoto hapa, Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 13 hadi wa 15. Anasema, nami nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Atakapokuja huyo Roho, anasema atakapokuja huyo Roho, Roho wa kweli atawaongoza katika kweli. Atawaongoza katika kweli yote. Anataka akuongoze katika ratiba ya maisha yako. Anataka akuongoze hata ratiba ya biashara. Umekuwa ukianguka katika biashara, huoni mafanikio, bado Roho Mtakatifu mwambie, anataka kukuongoza ufanye biashara yenye kutoa faida. Atakuongoza kulea hao watoto. Kuna siri kubwa leo vijana wanaweza wakakuchezea. Nyumbani anakuwa mtoto mzuri tu mzuri, akitoka kilomita 1 amebadilika, hata ukikutana naye huwezi kumjua. Lakini Roho Mtakatifu atakuongoza namna ya kulea hata familia yako, namna ya kulea hata watoto wako. Pendwa wangu, inawezekana umekata tamaa, uko mahali hapo umehuzunika, hauelewi uelekee wapi, umefika njia panda, haujui niende kushoto, maskini wa Mungu, au niende kulia. Uchumi mbona haueleweki, nifanye nini? Kila biashara nikigusa inaanguka, nikanyage wapi? Roho Mtakatifu yuko kukuongoza. Wote waliompokea, soma Injili ya Yohana 1:12, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, na hao ndio waliaminio jina lake. Hakuna atakaye kuondoa wewe kuwa mtoto wa Mungu. Na kama ni mtoto wa Mungu, unazo haki zote miliki, unazo haki zote za kumwomba Baba ili akuongoze. Roho Mtakatifu akuongoze katika yote. Na pengine mpendwa wangu, kwa kukosa kazi umehuzunika, pengine yeye anataka akuongoze wewe ndiye uje uwe mwajiri. Wewe subiri, vumilia, vumilia, Roho Mtakatifu atakuongoza. Pengine anataka uwe mwajiri mkubwa, wewe subiri.
Mwamini tu Roho Mtakatifu ni mwaminifu na kwa kweli. Na anasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14, anasema wote walioongozwa, wote wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Hao wanaoongozwa na Roho, hao wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Na kama ni mwana wa Mungu, mpendwa wangu, unazo sifa zote. Wewe mpokee tu Roho Mtakatifu. Yeye hakukupa roho ya woga kama walivyoimba watoto, alikupa roho ya kuitwa wana. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Mwambie jirani yako kwamba mimi ni mwana wa Mungu, nina haki yoyote ya kudai jambo lolote, nina nafasi mbele za Baba. Ninaweza nikalia akanielewa ninalilia nini, ninaweza nikacheka akanielewa ninacheka nini. Mpendwa wangu, kuna watu hawana furaha hapa. Kuna watu wao wacheki mpaka waangalie the comedy ndio utamkuta anacheka, lakini akiwa kwenye neno la Mungu haelewi. Yuko Roho Mtakatifu mwenye kukuzalisha tunda la Roho. Watoto, watoto, tunda la Roho mnakumbuka, si ndio? Matunda mangapi? La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa. Linaitwa tunda la Roho kwa sababu ukiangusha moja umevuruga kila kitu. Kwa hiyo ni matunda yaliyofunikwa na tunda moja. Haleluya! Ukicheza na moja umevuruga matunda hayo yote tisa. Ndio maana linaitwa tunda la Roho. Huwezi ukafanya uovu kidogo, ukaja kwenye ukweli kidogo, ukakaa mara katikati, mara ukawa kinyonga, rangi ya kijani, rangi ya kila anayepita wewe rangi yake, kila anayepita wewe rangi yako. Huwezi. Anasema mpendwa wangu, ukikaa katika Roho Mtakatifu atazalisha tunda la Roho. Na utaona hao watoto watabadilika sana nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hayo wanayoyakariri hayo yameingia moyoni mwao. Utaona uaminifu umezalishwa, utaona upendo wa ajabu, utaona furaha imezalishwa, utaona amani. Kuna watu wengine wana amani mwisho wa mwezi tu kama leo, kwa sababu kuna kitu fulani. Katoto kanamuuliza baba, hivi hiyo mwisho wa mwezi huwa kuna nini? Mbona mimi nakuonaga ikifika mwisho wa mwezi una furaha, kuna nini mwisho wa mwezi? Ana furaha kwa sababu ya mwisho wa mwezi. Lakini leo tunda la Roho likizalishwa ndani yako, utakuwa na furaha kila siku. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, tena anasema furahini. Hata kama uwe jela, hata umefungwa, umepoteza kazi, bado lile tunda litaendelea kufaa. Haleluya, wana wa Mungu. Hakuna atakaye kuondolea wana wa Mungu. Jambo la ambalo tumejifunza jingine, mpendwa wangu, la nne, tumejifunza juu ya Roho Mtakatifu ugawa karama. Karama ambayo ni zawadi, sio kitu cha kujivunia, sio kitu cha kulingia. Watoto wametuambia faida ya karama ni kufaidiana, ni kufaidiana kila mtu na mwenzake. Leo sisi tunafaidi kuwa Akasia, na wenyewe leo wanafaidi kuwa hapa wakimtukuza Yehova. Tunafaidiana sisi kwa sisi. Haleluya! Hiyo ndio faida ya karama, sio kitu cha kujivunia, sio kitu cha ubinafsi binafsi, sio kitu cha kujipenda we mwenyewe. Na watu hapa wanachanganya, maana kuna kipawa na kuna kipaji. Kuna kipawa au kuna kipaji. Kipaji ni kile mtu anachozaliwa nacho, hata kama hajamwamini Yesu, anaweza kuwa mchoraji mzuri, anaweza kuwa anapiga solo sawa sawa, anaweza kuwa anaimba solo utafikiri malaika. Huyo mtu ana kipaji. Lakini habari ya kipawa ambayo ni karama ya Roho inageuzwa, inazalishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndiye anayegawa hizi karama, kama vile mwili wa mwanadamu ulivyo, kiungo kwa kiungo kinasaidiana. Mkono hauwezi ukasema mimi sio wa mwili, mguu hauwezi ukasema mimi mwili sikutambui, wala kichwa. Kiungo kimoja kikiumia, vyote vinaumia. Kiungo kimoja kikishangilia, vyote vinashangilia. Haleluya! Tuna umoja. Ndio maana ya karama ile Wakorintho ya kwanza 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 31. Ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 11.
Ukisoma Warumi sura ya 12 mstari wa 6 anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa. Umepewa mpendwa karama hiyo kwa neema, sio kwa kujivuna. Kuna watu wana malingo jamani, hey, lakini kuna watu wameonea wenzao wivu kwa sababu ana karama fulani, yeye anachukia akipongezwa, yeye anavimba mabega. Acha uendelee kuvimba mabega mpaka siku utakapomuona Roho Mtakatifu akikusemesha kwamba karama ni neema, ni zawadi. Huwezi ukanung'unikia zawadi. Tumepewa bure, tumepewa bure hizi karama, tumepewa bure mpendwa. Kuna wenye karama ya kutoa, yani mpaka wanasema jamani, hivi kuna watu yani mbona yeye tu anajipendekeza. Endelea kutoa mpendwa, ndivyo Mungu alivyokujalia. Endelea kuimba mpendwa, wewe ndivyo Mungu alivyokujalia. Hata wakuita una kiherehere, wakuita una kisebusebu, endelea kumshangilia Mungu wako, maana Roho Mtakatifu ndiye anayekupa hata huko kushangilia, ndiye anayekupa hizo sifa. Umemwelewa, unabarikiwa naye, amekujaza na tunda la Roho, amekujaza, unaelewa silaha ulizo nazo. Una silaha, amekupa silaha 9, silaha 5 zote ni za kukulinda. Ukisoma wale wa Efeso sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 11, amekupa silaha 5 zote anakulinda. Kwa nini usimtukuze? Ni mbili tu ndizo za wewe za kushambulia, lakini hata huwezi kufanya mashambulizi. Amekupa neno, amekupa maombi, mshambulie yule adui, maana unazo karama ambazo amekwisha kukujaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alitoa kila mtu kwa kipimo chake kama alivyopenda mwenyewe. Kuna watu wametamani makuu kuliko walivyopewa. Mungu amekupa kwa saizi yako. Ukiona hata jaribu unapambana nalo, unapambana nalo, ni kubwa sana, ujue hiyo ndio kiwango cha imani ulionacho. We mtukuze Mungu, mwambie hapa napo nitavuka. Chukua karama ya imani, sema nitavuka. Waangalie vijana wala kina Shadraka, Meshaka, ile sio karama ya kipekee jamani. Ingekuwa mimi nikiona litanuri hilo bora ningekimbia sijui hapa mpaka na Buguruni. Lakini wale vijana wanasema hata Bwana usipotuokoa bado sisi hatuwezi tukaabudu hii miungu, hatuwezi. Mwangalie yule kijana Yusufu jamani, waangalie vijana wa zamani hawa walivyoitetea ile imani. Mungu akusaidie mpendwa, mtambue Roho Mtakatifu. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho mpendwa wangu, kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayekutia nguvu. Hiyo nguvu ulionayo ni Roho Mtakatifu. Usijisifu mwenyewe. Nguvu tunapewa ya Roho Mtakatifu. Tunapewa nguvu hii mpendwa wangu kushinda. Tunaona akina Petro akihubiri, anahubiri kwa nguvu, mtu aliyetetemeshwa na kijakazi anasimama kwa ujasiri, anasema yule mwanaume mliyemsulubisha yule, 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 yule ndiye Bwana sasa na Mwokozi. Kila goti litapigwa juu yake, kila ulimi utapigwa. Huyo huyo mliyemsulubisha. Wanaume wakaja wakachomwa mioyo yao, wakasema tutendeje Bwana? Akasema tubuni mkabatizwe kila mtu kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu. Pendwa wangu, akisha kuajilia juu yenu, Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, kaeni humu. Anawaambia wanafunzi wake kaeni. Kuna watu leo wametumika kazi ya Mungu bila hata Roho Mtakatifu. Yesu aliwazuia wanafunzi wake pamoja na kukaa naye miaka hiyo yote mitatu, aliwaambia kaeni, msiwe na kihelehele, msiwe na haraka. Kwanza alishawaona walipoenda kutoa mapepo, walivyorudi wanashangilia, mapepo yanatutii, mbona mateto ya mapepo yanashangilia? Akawaambia, nawaambia msishangilie tu kwa sababu mapepo yanawatii, shangilieni kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mapepo hayatoshi, kitu hayatoshi bado. Mpendwa wangu, kitakachokusaidia mjue Roho Mtakatifu akupe nguvu za kushinda. Hata kwa, yani utakuwa na ujasiri, utakuwa hauna woga wa kumtetea Yesu. Mahala popote ulipo utamtambulisha Yesu kwa ushujaa. Ataondoa huo ulegevu, Ataondoa huo ulegevu, atakaza miguu yako kama miguu ya kurungu, atakusimamisha imara, utatembea kwa nguvu, utasimama kama tai, utapiga mbio. Vijana watachoka na kulegea, lakini wamngojao Bwana watapiga mbio kama tai na wala hawatalegea, hawataogopa, hawatachoka. Hata uzee wako utafika, bado utakuwa una utomvu, bado utakuwa una msaada, bado utaweza kusaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana. Na hii nguvu mpendwa wangu inazaliwa ndani, sio nguvu ya nje. Ina generate kutoka ndani. Waefeso 3:20 anasema, na atukuzwe Baba atendaye mambo makubwa kuliko haya tuyaombayo, kwa kadri ya ile nguvu inayotenda kazi ndani. Kuna nguvu, unayo nguvu ambayo ina generate kule ndani, ndio inayozalisha nguvu ya nje. Unakuwa shujaa kwa sababu Gideon anaambia wewe ni shujaa, anajieleza, anaangalia mazingira yake. Yeremia anaambia wewe utakuwa kuhani, anajiangalia, anasema mbona mimi mtoto? Iko nguvu ndani ambayo haijalishi umri, haijalishi mazingira unayopitia, haijalishi mahali uliosimama. Ile nguvu ndiyo Roho Mtakatifu. Hautakuwa na uoga, maana hukupokea roho ya uoga, mpendwa wangu. Kuna nguvu isimamie, simama imara. Mimi nimemaliza jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda kwa spidi sana kutokana na huu muda, nimeongea kama tarumbeta. Ninayo maneno mengi ya kukwambia juu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu mimi mwenyewe namjua anavyonisaidia, ninamjua anavyonivusha. Nikichoka nasema tu, Baba wewe amka asubuhi, mwambie nipangie Baba, leo napita wapi, leo naenda wapi, leo bahasha yangu inasemaje? Haleluya. Mwaka huu mwambie, mwezi huu Julai. Julai ina mambo mengi, ni mwaka wa fedha. Yamkini utapandishwa cheo, wewe hujui kumuuliza mwenye siri. Labda mwezi huu mpendwa wangu unapata promotion kubwa, wewe huna habari, umekaa tu na majibu yako yanakuzunguka. Huu ni mwaka wa fedha sasa umeanza, wewe huna habari hata ni mwaka wa fedha. Tafuta Roho Mtakatifu, ana vitu vipya anataka kukujulisha. Anayejulishwa hayupo, anakimbia tu huku na huku, mikono anabandikiwa, anataka yani atabiriwe tu. Maisha ya kutabiriwa yamepitwa na wakati. Unayemtabiri Roho Mtakatifu naye binafsi, licha ya kukutabiria atakueleza ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame kanisa, simama kwa miguu yako. Na kama leo unataka hizi nguvu zije moyoni mwako, nyosha mkono wako tu mahali hapo ulipo. Roho Mtakatifu ana kiu, ana shauku ya kukuingia ndani. Ndio maana anasema anabisha kila siku, anabisha, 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 anataka aingie ndani yako. Kama uko tayari, nyosha mkono wako naye ataingia, atafanya makao kwako. Nyosha mkono wako. Anataka mtu anayechukua commitment, anayetambua. Nyosha tu mkono wako mpendwa, yuko mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu wako anijaze, anijaze, anifunulie yote, aniongoze, anitie nguvu, anipe uwezo wa kumjua sawasawa, ili nipate kutumika katika mapenzi yako, nipate kutumika kwa neema hii ulionipa ya kunijaza na Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo ninakiri nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yangu na zianze kufanya kazi. Baba, watumishi wako wanakiri maneno haya. Baba, tafadhali nakusihi Roho Mtakatifu mwema, Roho Mtakatifu usiye na kisasi, Roho Mtakatifu usio na chuki, waitaidie Baba, ingia ndani ya mioyo yetu. Tunaomba hizi nguvu Baba tuzitumie kwa ajili ya utukufu wako, kwa kufaidiana sisi kwa sisi, kulisaidia kanisa, kulitumikia kusudi lako. Tunahitaji nguvu. Maisha ni magumu, ni kama mchanga, hatuwezi kuvuka na toroli, hatuwezi kwenda mbele. Tunakuhitaji Baba unayekaa nasi milele na milele. Naomba na kushukuru Baba na kukupa utukufu na heshima yote katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuseme amen. Sema amina ya ushindi, kwa sababu hauna ulegevu tena, hata kupiga makofi unalemba lemba, hata kupiga kigelegele. Wanawake wa Kiebrania mko wapi hapo? Nguvu zinawatafuta, nguvu zinataka mpige kigelegele na kumshangilia Yehova. Haleluya.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, Mama Mchungaji Betha Kamoyo kwa huduma ya neno, na litukuzwe jina la Mungu kwa jinsi ambavyo ametuhudumia kwa ibada hii ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe sifa Mungu wetu kwa makofi. Haleluya. Asante sana. Karibu mwenyekiti wetu kamati ya maadhimisho. Karibu baba.